Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amerudi rasmi na akaunti yake imerudi ile ya Mange Kimambi 80 yenye followers milioni 1.1, na amemshukuru sana Mark ambaye ni mmiliki wa hizi Instagram na Facebook, lakini pia ameongezea kwa kusema kwamba sasa hivi kuna wametoa sheria ya free speech, yani uhuru wa kuongea bila kufungia akaunti hovyo hovyo. Unaona bwana. Kwa hivyo yeah. Huyu akasema kwamba welcome back Mange Kimambi. Sema huyu akaja akasema pia kwamba bora umerudi, tulikaa kinyonge sana. Wow, afadhali tulikumisi, we miss you so much a lot. Umerudi dada mkubwa, tulikumisi sana, mengi moyoni, tuna mengi moyoni kwanza. How are you? Huyu akasema kwamba tulikumisi jamani. Hapa dada Mange jamani, tuambie japo hayo machache, tushike japo miguu jamani, kichwa baadaye. Tulikumisi sana, tudokezee hata ni kitu gani kinaendelea. Huyu akasema kwamba welcome back big sister, welcome back dada mtukufu. Huyu akasema kwamba finally you are back, tulikumisi sana, tulimisi sana na kojoa narudi. Akasema kwamba she is back. Nimeshtuka du kukuona Insta make tulikumisi sana. Yakasema kwamba karibu sana dada wa taifa, tulikumisi sana. Anasema kwamba kudos Mark Zuckerberg. Yakasema kwamba karibu sana dada. Sasa si huyu kwamba sasa si huyu alimuuzia Elon Musk FB na Insta yake. Yakasema kwamba welcome back, anasema kwamba welcome back kweli Insta bila Mange haipendezi. Mange Kimambi, ulikuwa wapi mama? Anasema kwamba nikadhani umeugua na mtoto, kwamba umeungua na moto toba. Yakasema kwamba karibu sana sister, yani tulikumisi sana, hebu tufungulie basi ile ya milioni 7 jamani, watufungulie ile ya milioni 7 jamani. Dada Mange, mimi nikawa nawaza labda wamekuteka tayari. Kiukweli nilikumisi sana. Shikamoo dada Mange, heri ya mwaka mpya. Tumekumisi sana, hongera sana shoga yetu. Always happy kwamba oh, anyway happy new year. Alhamdulillah, welcome back sister. Huyu akasema kwamba tulikumisi sana. Huyu akaja akasema nashukuru sana kwa hilo, ila natamani siku waseme tunarudisha akaunti zote za udaku zilizo ondoka. Walai nitafurahi balaa, wana akaunti zangu kama saba hao. Huyu akaja akasema pia kwamba sio tu kurudi, haifungiwi hata ukichamba. Yakasema kwamba usiku ni mrefu, anasema lolote linaweza kutokea. Allah tufunike kwa rehema na baraka zake, atuhifadhi, atulinde na mpaka alfajiri. Yakasema kwamba Mange Kimambi, Insta was a bit boring in your absence surely. Yakasema pia kwamba welcome back Chioma wetu. Akasema kwamba karibu sana dada, poleni sana kwa moto huku. Yakasema kwamba kuna watu wanahalisha huku baada ya kuona Mange Kimambi karudi. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasema time ya kukojoa imefika. Yakasema kwamba kuna watu baada ya kusoma hii posti matumbo joto. Kwa sababu kwamba tuliomisi dada wa taifa gonga like hapa. Yakasema kwamba haya haya sasa hivi tu the pressure will start increasing. Kwa sababu kwamba karibu dada yetu, kwanza wacha nilie. Anasema kwamba ulivyokuwa haupo walikuwa wanatunyanyasa sana wabongo na walikuwa wanasema vibaya. Haya sasa mtalaka mgane kutoka Rufiji anaishi huko simpendi. Yakasema kwamba ulikuwa wapi ndugu yangu, tulikumisi. Mange Kimambi umerudi jamani, tuliteseka sana. Kwa sababu kwamba usituache tena muda mrefu hivyo. Anasema kwamba tulikaa kinyonge sana bila dada yetu. Welcome back our lovely sister. Nipo na wewe dada Mange Kimambi, poleni sana, Mungu awasaidie kuepushia na hili janga, amina. Kwa sababu kwamba dada bora umerudi, I say Instagram bila wewe na boa. Karibuni ka, anasema kwamba karibu sana dada yetu wa taifa. Umerudi kama umeme dada Mange. Anasema kwamba we are back like we never left. Anasema kwamba kama nawaona vile Lady Mercy by the way. Yakasema kwamba tuliishi kama yatima dada Mange, njoo na speed ya fast jet. Mambo ni mengi, ni muda ni mchache. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi hatuwezi kuishi bila wewe mwa like za Mange Kimambi jamani. Uzuri ni akaunti zako zote na notification nipo on. Anasema kwamba tupe vitu.
Yakasema kwamba afadhali umerudi aisee, Insta imeanza kuchangamka. Nimefurahi sana dada wa taifa kurudi, welcome back. Yakasema kwamba kijukuu cha mtume kinarudi mjini. Dada Mange, mimi nilikumisi mno. Kumeanza kuchangamka. Nani kaona like ya Diva? Tajiri tangazo simple tu, haina haja ya suti na location kali. Kwa sababu kwamba afadhali aisee. Yakasema kwamba Mange Kimambi wewe ni team Lissu au King'ang'a tujuane. Welcome back, bad news for our government. Yakasema kwamba happy new year dada yetu, welcome back, welcome back Queen Mother. Ungekuja Tanzania ningekupa free facial ya kukupa pole na kukukaribisha tena Instagram. Yakasema pia kwamba he ni mgonjwa wetu jamani, hapumziki. Kwa sababu kwamba mnao kimbizana na comment taratibu, msitusukume wote, wote tumekuja kwa dada Mange. Anasema kwamba the return of Msuka, welcome back boss lady, nilikumisi sana alafu dada, tuna mchango wa mchele karibu sana. Huyu akaja akasema pia kwamba welcome dada wa taifa. Huyu akasema pia kwamba that is a great news ya kufungulia mwaka. Mange Kimambi, we cannot wait any longer, na unasubiri official account ifunguliwe kwanza. Kwa sababu kwamba we sema tu, mbona mimi nasubiri kushika kichwa. Huyu akaja akasema kwamba the queen is back na kujoa, karibu tena Mange. Kwa sababu kwamba mkeni kumeanza kuchangamka. Yakasema kwamba welcome back, welcome back. Binafsi nilikumisi mno. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasema kwamba back, anasemaje huyu? Anasema kwamba siamini kama umerudi, welcome back mdada, kwa sababu kwamba kweli Instagram bila uwepo wako yalikuwa ni mateso dada wa taifa. Yakaja sasa kwamba tulikumisi sana, tulikumisi mama yetu, kwa sababu kwamba kwa hiyo hata mambo ya huyu akaja akasema pia kwamba hivi dada umenusurika kweli na moto, nilikuwa sijalala siku ya pili na kuwaza. Kwa sababu kwamba team Mange gonga like hapa kwa